Yes, hii ni BudaBoss Live Malika Kinuka tunakausha and Aspa K. Mimi ni anka wako wa power BudaBoss. Hapo na mwalimu penda kujiachilia venye na feel. Ukicheki nimedunga kiarme. Unajua mti yangu hapa leo tuko na mazee state of emergency design ya ngori. Mulicheki keja ya deputy president ilikuwa under siege. First things first, mtu yangu, pole sana mazee to His Excellency the Deputy President mazejo. In this time and age, hao yako yenyewe ikivamiwa hivyo si kitu ya kuleta shangwe. Kwa hii situation kuna ka story ya venye hii story ili happen, ndio nataka mazee John come kuimagine na nyinyi watu wangu. Kulingana ile Kenya sisi tumesikia ni kuna mdhi alikuwa na panga mahali, utalii na hiyo panga kanyang'anya wadhi wa GSU bunde mahali na kulikuwa na ka engagement na tuseme in the next 18 hours ndio utalii akakuwa brought down. Nimeamua mazee kuexplain nini ilikuwa ina happen in the context of venye tumeambiwa na the security agency. Nimejaribu tu kuingia in their shoes. Nikajaribu kuingia in that situation mtu yangu, kujaribu tu kujionea venye hiyo story ili go down. Na hivi ndio venye imagination yangu inaniambia. Buda inaka intelligence reports zilikuwa zimetoka kitambo that kuna mdhi fulani wamecheki mazee design yake ya kupanga uzazi, wakashukuni msee anaweza kupanga security agents design ya noma. Washaenda kupiga mazejo investigation mbili tatu, kagundua ngoja first, huyu chali anauza manguo, lakini mbona nguo zote anauza ziko na alama ya panga kwa kifua? Wakajua hapa huu ni mdhi wa kupanga manguo, na hiyo skill ni skill noma sana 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 ikikuja kwa kitu inaitwa in war body combat. Wakajua ni chali rada yake lazima waingie mti yangu, lakini kuna mtu inakaa kwa malala mahali kwa hiyo story ya intelligence. So chali mtu yangu mazee, hiyo ngware ya morning siku ya nguoko ashaamka mtu yangu very fast, akaoga na sabuni ya panga ndio ajipange. Akakuja akadunga tik zake mbili tatu, akachukua panga mtu yangu na akatokea kwa keja ya deputy president Kiumauru. Bude mazee akakama katikiele geti kuna ma GSU, lakini mazee jo ni akili. Akacheki mjao juu, akapiga ngol tita, akajiambia si ile ni sola, hapa ndio tutakacheza. Akachukua panga mtu wangu akacheki venye imeshaini, wacha reflect sunrays ichome ma GSU macho kinyi jua imekam imepiga ikapiga GSU macho, wamekula hii kitu hawaoni mtu yangu. Hapo ndio mtu akapigwa panga kongo correct kwa kifua, akashikwa na shock, akajitarekera hapo chini mtu yangu, akingojea kutendaje. Ule GSU mwingine akaona we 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 kamenuka. Huyu chali akatokea na panga akamwambia hands up. Hey. GSU akapiga hesabu akajiambia we, speed ya bullet mtu yangu haiwezi kuwa faster than speed ya kurushiwa panga. Akainua mkono roho safi, bunda imehang kwa kifua mtu yangu, panga ameshikiwa hapa hivi, hands up mtu wangu. GSU imekula hii kitu. Mazejo akitaka kwenda kuinua panga kumkata, anacheki kwa reflection nyuma yake, anajiona mazuri ule chale mwingine ashainuka na bunde, anataka kumpiga ridhe, akamwekea tu hapa, anamcheki kwa side mirror mtu yangu. Uchali kupiga gari Matrix, akajitoa mtu wangu, akachukua hiyo panga kaiseti, sema ku reflect bullet, Kapa! Bullet ikapiga ukuta. Mtu wangu hapa sasa ni wo ule chali nyuma akajua wewe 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 wewe, hapa tumeguza pabaya mtu yangu. Hata kama kamwambia usinimade, lakini ashachelewa, akapigwa tik kwa kifua. Ule chali mwingine akajua hapa sasa ni ngori, kijiko ameruka getu, anachungulia. Uchali ashajiambia hapa hivi sasa, wacha nionyeshe ni nani ndio mgeng. Akacheki hivi, Anacheki kuna nail hammer hapo kwa mlango, akaibeba sha, anakam na nail hammer. Ule chali GSU akajua wa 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 wa, huyu chali ako na nail hammer kwa mkono, ametake control of the hammery. Ashajua hapa hivi ni backup. Over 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 over. Watu wamepigiwa simu wakaambiwa backup ikuom. Watu wakajua hii ni noma. Ilibidi military come. Military ilikuwa kama na tanka. Strategy ni simple. Ile material imetengeneza body ya tanka ndio the same material imetengeneza panga. Wanasema iron sharpens iron. Hii ni battle ya mabati mtu yangu. Wamika hivi mtu yangu mazee, ule chaliji wakipiga simu wa kitu cha kwanza alisema ni Rekegwire. Ilibidi reke imejituma. Wewe ukiitwa uchelewangi, reke imekuom one time. Hapo hivi mazee ndio ni war. Reke kufika kajiambia wana strategy, unajua mazee kawaida. Kama msee ako na gun, mtangoja mazee mpigane pigane mabule. Bullet zake ziishe ndio mumkute. Lakini juu chalia kona panga ukajiambia sasa hapa ni kuengage juu mtu mpaka panga ikuwe blunt. Sema kumrushia mti anakata. Sema kurushiwa mawe anakata. 18 hours later ndio panga ilikuwa blunt. Wakatoboa kuminyuria. Na nyewe hivyo ndio mazee, unajua security forces zetu wako serious in combat. Ime make sense? Yes? No? Okay. In that case, watu wangu, kama hii story kumekibu nenze, then kuna mtu mahali anatubeba ufala. But the belief mazee, tunataka kuamua, tunataka kubelieve hii statements tumepewa na gava 100%, then inamaanisha kuna one thing tu tunaweza conclude. Ni kumbe kuna similarity kati ya panga na cholera. Zote usipojipanga mtu yangu zitakudhuru. Usipojipanga na usafi, cholera itakunyuria. Usipojipanga na security, panga itakunyuria. Bottom line, kila mtu ajipange juu security begins with you na insecurity begins na panga. @FreddyBudaboss, Twitter, Instagram ndio handle, Facebook page yetu ni BudaBoss Live, like, follow, changamka venye unaifeel. YouTube channel ni BudaBoss Live, subscribe marayori, and of course www.budabosslive.co.ke ndio website ya kutesa. In the meantime, USSSTAKEONA. I swear. Ni sawa tu.